Kwa hiyo kumbuka somo letu, nguvu ya wazo, nguvu ya kufikiri. Amina. Kwa tukaona kwamba 2025 lazima tuanze kuwa chachu ya mabadiliko yenye tija kwa kupitia wazo lenye nguvu litakalobadilisha kiroho chako au litakaloleta mabadiliko ya kiroho, lakini litakaloleta mabadiliko ya kitabia, litakaloleta mabadiliko ya kijamii na mabadiliko ya kiuchumi. Kwa hiyo tunahitaji tu wazo, tunahitaji tu mawazo fulani, wazo fulani, alafu mambo ya change. Tuliona Zaburi ya 19, 19:14, mtumishi wa Mungu anaomba, anasema maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako. Haleluya! Mawazo na maneno yapate kibali, kwa sababu kabla hayajawa maneno yanaanzaga kwanza kuwa mawazo. Kwa mtu anapoongea, maana yake anaongea ambayo tayari yamekuwa yako ndani yake, amewaza akanena, amefikiri, yamekuja katika mawazo au mafikra fulani, na then yakaja katika mm. Haleluya. Aha. Lakini pia Mithali, tulisoma Mithali. Mithali inasemaje? Mithali ngapi? Mithali anasemaje? Mithali 16:3 anasemaje? Mithali anasemaje? Mithali 16:3 anasema mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Lakini 21:5 anasema mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri tu, bali kila mwenye pupa huelekea uhitaji. Maana yake kwa sababu mawazo hayahitaji pupa. Kwani unapofikiri si lazima utulie? Hebu fikiri kwanza, hebu fikiri kwanza, hebu fikiri kwanza, unatulia sawa sawa, eh? Lakini ukiwa na pupa huwezi kuivisha lolote. Kwa hiyo mawazo ya mwenye bidii huelekea, maana yake yanafanikiwa, lakini mwenye pupa, bali kila mwenye pupa huelekea uhitaji, kwa sababu hawezi kutulia na wazo moja, hawezi kutulia na wazo mpaka lilete matokeo, anakimbia kimbia. Sawa sawa, eh? Mm-hmm. Kwa hiyo huwezi kufanya jambo lolote kabla alijawa nini? Alijawa wazo. Lazima liwe wazo kichwani mwako. Wazo sio mtu, wazo ni kitu chenye sifa ya uhai, chenye sifa kama uhai. Maana yake ni kitu kinaishi, chenye sifa kama uhai, kinachozunguka kikimtafuta mtu atakayeweza kukigeuza kuwa halisi. Nasema hivi kwamba huwezi kufanya jambo lote kabla alijawa wazo kichwani mwako. Wazo sio mtu, bali ni kitu chenye sifa kama uhai. Kikiwa na sifa kama uhai, maana yake nini? Maana yake kinaishi, kina uhai, si ndio eh? Aha. Okay. Lakini likiwa wazo bado halijawa kitu halisi, likiwa wazo bado hakijawa kitu halisi, kinahitaji mtu Atakayelitendea kazi, atakayeligeuza lile wazo kuwa kitu halisi. Haleluya. Mungu anaposema na wewe, linakuwa ni wazo la Mungu ndani yako ambalo unatakiwa ulitii, ulifanyie kazi, alafu ndicho kifanikiwe kile ambacho Mungu amesema. Kwa hiyo tukiangalia Biblia hivi, ni wazo la Mungu ambalo tumepewa, ambalo tunatakiwa tulitendee kazi ili lije kwenye uhalisia, liwe halisi maishani mwetu. Ni wazo lenye uhai ndani yake, haleluya, ambalo linahitaji mtu. Ndio maana wazo sio mtu, ni kitu kinahitaji mtu. Kwa hiyo mtu anahitaji wazo. Sio kama unanielewa? Haleluya. Na ujue kabisa Mungu wetu ni Mungu wa mawazo, si ndio eh? Yaani neno la Mungu ni kama ni wazo la Mungu. Anasema hivi katika kitabu kile cha Yeremia 29:11, ninajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo mazuri wala si mabaya, kuwapa tumaini siku zenu za usoni, kuwapa tumaini siku zenu za baadaye, kuwapa mafanikio siku zenu za baadaye, kuwapa utajiri siku zenu za baadaye, kuwapa maendeleo siku za baadaye, kuwapa uzima wa milele siku za baadaye. Maana yake kuna wazo ambalo unatakiwa uliishi ili hicho kitu halisi kikatimilike, kikatendeke baadaye. Kwa hiyo sisi tunaishi mawazo ya Mungu ambayo ameweka ndani mwetu kiautomatiki kabisa, haleluya, kupitia neno lake na kupitia njia mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kabla kitu chochote duniani hakijafanyika au kitu chochote ambacho unachokiona kimefanyika kwenye dunia, karibia kila kitu kilicho kwenye dunia ambacho sasa unakiona, kabla hakijafanyika lilikuja wazo fulani. Tuelewe hiyo, lilikuja wazo fulani, na huwezi kufanya jambo lolote kabla hujapata wazo. Kwa hiyo unachohitaji maana yake, tafuta wazo sahihi kwanza. Sawa sawa, eh? Tafuta wazo sahihi kwanza kichwani pako. Sasa wazo zuri liko hivi, linachekesha kidogo, si ndio eh? Likiona mtu amejaa hofu na wasiwasi, linafanyaje? Linaondoka. Maana yake likikuta mtu jasiri ambaye yuko tayari kuthubutu, yuko tayari kujitosa, yuko tayari kulipa gharama, lina stay there, linabaki pale, limepata makao. Maana hapa sasa ni mahali linaenda kufanya maajabu. Ndio maana maandiko anasema hivi, Ibrania anasema unaposikia neno la Mungu usifanye moyo wako kuwa mgumu. Maana ukifanya moyo wako kuwa mgumu, linafanyeje? Linaondoka, linakuacha na ugumu wako hapo, linakwambia baki na shida zako, maana nimekuja ili kutatua shida zako, nimekuja ili nikufungulie neema, nimekuja ili nikufungulie fursa. Lakini pia jambo la pili, likiona mtu anakwepa kulipa gharama, linaendelea na safari. Naona, yaani ndio tabia ya wazo zuri lenye tija. Likikuta hauko tayari kulipa gharama, likwambia okay, baki hapo, linaendelea na safari. Kumbuka nilisema kwamba wazo linatafuta mtu, ni kitu chenye sifa ya uhai ambayo kinatafuta mtu. Kinatafuta nini? Mtu atakayeweza kuligeuza kuwa kitu halisi.
Ndio maana ni wazo, bado halijaleta matunda, bado halijatokea. Na unajua kuna mawazo ambayo mpaka sasa hivi bado hayajafanyiwa kazi kwenye hii dunia. Hello? Na mtu ambaye anatakiwa kuyafanyia kazi ni wewe na mimi hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Asifiwe Yesu. Kwa hiyo ni vizuri ukamwambia Bwana, Bwana naomba hilo wazo zuri, hilo lije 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 nilifanyie kazi, alafu niwe tajiri, nilifanyie kazi nizae matunda, nilifanyie kazi niujenge ufalme wako, nilifanyie kazi nifanye tofauti, nipindue hii dunia. Haleluya, nipindue vitu kabisa. Wale waliopindua ulimwengu, haleluya, walikuwa na wazo fulani ambalo lilileta maajabu, lilileta mambo makubwa, wakapindua. Haleluya. Okay, lakini pia likiona mtu amelikataa linafanyaje? Linaachana naye. Kwani ukienda kwa mtu una jambo fulani akaukataa, si unaachana naye? Utaendelea kumng'ang'anizia? Kwa hiyo wazo zuri likimwona mtu amelikataa linaachana naye. Naambia okay, baki na matatizo yako, mimi nimekuja kukusaidia, unitaki. Okay, baki hapo. Lakini pia likiona mtu mwenye pupa, na maandiko yalituambia mtu mwenye pupa anafanyaje? Uelekea uhitaji, si ndio? Kwa hiyo likiona una pupa, una utulivu, linafeli. Linasema hapa nimefeli, nimeangukia pabaya. Maana kama huwezi kutulia, mawazo huwa yanaenda na kutafakari. Lazima utulie, umeditate, ukae, utafakari, alafu uchore mpango, utengeneze plan, utengeneze mpango kazi, utengeneze utaratibu, utengeneze, alafu ulitafutie hiki, ulitafutie kile, hiki kitapatikana wapi, hiki kitakwendaje, hiki kitakuwaje, tunaanza na nini, tutamalizia na nini. Halo, lakini mwenye pupa anaanza hiki, anavuruga, anaenda kule. Sasa nini kinaendelea sasa? Avuruga vuruga kabisa. Sawa sawa, eh? Hana mpango. Lazima kuna kanuni ya namba. Lazima iwepo A B C D au iwepo 1 2 3 na kuendelea. Haleluya. Huwezi kusema 1 10 20 50 100 200 500 1000 20,000. Si kuna mpango. Amen. Kwa hiyo siku zote wazo zuri linatafuta mtu sahihi atakayeweza kuligeuza kuwa halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Ipo nguvu, hebu tuone nguvu ya wazo. Ipo nguvu katika wazo. Ipo nguvu katika wazo. Ipo nguvu katika wazo. Lipo wazo ukilifanyia kazi, unaweza kuwa wizard, unaweza kuwa mchawi. Ha? Si ni wazo? Si ndio eh? Lipo wazo ukilifanyia kazi unaweza kuwa nani? Mchawi. Anakuambia, bwana, si kuna mganga yuko mahali. Si yule ni kiboko ile. Si ni wazo? Twende vipi? Sasa ngoja twende au hapana sitaki. Kwa hiyo wazo linakuja ni kwamba tu unalikubali au ukilifanyia kazi tayari unaanza kubeba vibuyu, tayari unaanza kubeba mahirizi, tayari unaanza kuanga, tayari unaanza kuloga, tayari unaanza kuruka na huko, lakini ni nini? Ni mawazo. Lakini kuna wazo ukiliweka kwenye matumizi unakuwa maskini. Kuna wazo ukiliweka kwenye matumizi, ndio tunaangalia nguvu ya wazo. Ndio maana ukisikia wazo lifanyie utafiti, lichunguze vizuri, lipime kwanza, sio unakurupuka nalo tu. Sawa sawa eh? Aha. Lipo wazo ukilifanyia kazi unakuwa nini? Maskini. Lakini lipo wazo ambalo kama litapewa kura yako ya ndio, linaweza kufanya kuwa mtu wa ovyo ovyo kabisa. Yaani tu kwa sababu umeliweka tick, umeliambia ndio, linaweza kufanya kuwa mtu wa ovyo ovyo kabisa. Lakini nini? Ni wazo. Ndio nikasema hivi, Yaani vile ulivyo wewe, unavovaa na vile unavokaa, yaani vile ni unayaishi mawazo yako, ni mawazo yako. Sidhani kama kila vile ulivyo kila kitu umeambiwa na mtu. Na hata kama uliambiwa na mtu uliingiza kwanza kwenye mawazo yako ukalikubali, alafu kalifanyia kazi, ndio kakaa vile ulivyo. Vile umevaa, vile sijui unafanyaje, vile umesuka nywele zako. Eh? Halo? Yaani vile ulivyo jumla ni mawazo fulani umeyafanyia kazi, unayaishi. Kwa hiyo maisha yetu yamejengwa ni mawazo fulani ambayo tunayafanyia kazi siku kwa siku. Ndio maana nikasema kwamba mwanadamu, wana saikolojia wanasema kwamba mwanadamu kwa siku anaweza kuwaza, anawaza zaidi ya mawazo 6,000. Hivi tu yanapita tu. Unaona tu mtu angalia tu. Yanapita tu. Yanapita tu haya. Yanapita tu, yanapita tu. Unamwona tu mtu yuko hivi eti hajafanya kitu, anaangalia tu, yanapita tu. Anapita njiani anakutana na kitu kingine, anaangalia, anaona mbuzi pale, wazo linakuja, sijui nikafuge mbuzi. Anaona kuku pale, anasema sijui wale wazo sijui na mimi nika. Yaani unaona mawe, unasema yale mawe yanafaa kujengea yale mawe. Yaani unaona hiki linakuja wazo. Unapita hivi, unasikiliza redio, unasikiliza, unaangalia TV, inakuja wazo. Sijui watoto wanacheza pale, sijui ameongea kitu fulani, linakuja wazo. Sijui umepita umesikia. Kwa hiyo mpaka zaidi ya 6,000 kwa siku. Hata ukiwa pale labda inapita gari unasema ile gari. Ile gari gani ile? Hilo si wazo tayari. Hilo limeshapita, linatokea lingine nasema na hiki na hili na. Unaona eh? Yaani automatic huyaambii aje, yapo tu yanakuja, ni wewe tu kwamba ni ile wanasema hivi, huwezi kumzuia ndege kupita kwenye nini? Kichwa chako, lakini unaweza kumzuia tu kujenga kiota chake pale. Kwa hiyo mawazo ni hivyo hivyo, huwezi kuyazuia mawazo kuja kwenye, ndio maana una ubongo na akili. Unaona eh? Mtu asiyewaza basi huyo tutasema ni mwenda wazimu au kichaa nini? Yaani huo ubongo umefanyaje? Umefeli, si ndio eh? Lakini binadamu sahihi halisi lazima mnawaza. Hata wakati nikiongea hivi unawaza. Yaani naweza nikaongea neno moja hapo ukawaza matano. Naongea moja hapo yaani wewe mwenyewe yanakuja kama nimeongea matano, kumbe mawazo yako yamefanyaje? Yamelinganisha na kitu fulani unachokijua, yameunganisha na kingine unachokijua au kilichopo kwa namna moja au kinachofanana. Amen. So kwa hiyo nguvu ya mawazo. Nguvu ya mawazo. Nataka Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Maana lazima tujiulize, huwa tunafelia wapi? Huwa tunakwamia wapi? Lazima ujiulize, kwani wewe na mtu mwingine aliyefanikiwa katika maeneo fulani ambayo hujafanikiwa, yeye huyu mtu ameumbwa tofauti na wewe? Yeye ana nini cha ziada kuliko wewe? Halo? Sasa tujiulize, huwa mimi nafelia wapi? Maana mara nyingine tunaweza kusema, unajua sasa ni nini? Sasa yapo mawazo hujafanyia kazi. Ndio maana mtu mmoja akasema hivi. Mtu mmoja akasema sehemu kubwa ambayo ina utajiri mkubwa sana hapa duniani ni makaburini. Sehemu kubwa ambayo kuna utajiri mkubwa sana hapa duniani ni wapi? Makaburini. Kwa nini? Kuna bongo zimelala pale zenye ambazo zilikuwa na mawazo mengi ambayo ingefanyiwa kazi yale mawazo, hii dunia ingekuwa ya ajabu. Lakini zimefanyaje? Kuna vichwa vimelala pale makaburini ambayo sasa basi imeishia hapo, umelala, utajiri umelala hapo. Ambazo zile bongo zingekuwepo zinaishi leo zikafanya kazi leo zikawa zinaendelea kufanya kazi, hii dunia mambo mengi yangekuwa yamefanyika zaidi. Lakini zimelala wapi? Wako watu walifanya mambo ya kutisha kwenye hii dunia, lakini wamelala. Wangeendelea kuwepo leo, wangekuwa wamefanya mangapi tena makubwa zaidi zaidi. Sawa sawa eh? Kwa hiyo ubongo au akili ambayo Mungu amempa mwanadamu ndio utajiri mkubwa, ndio mambo yote katika hii dunia. Halo. Kwa hiyo tumuombe Mungu. Biblia inasema hivi, tumieni akili kama ipasavyo. Tumieni akili kama ipasavyo, wala usimtende Mungu dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unahitaji kumwambia, Bwana Yesu, nipe neema 2025.
niweze kutumia akili yangu kama ipasavyo, maana umenipa akili na ubongo wenye uwezo wa kufikiri na kuwaza na kudadavua mambo mbalimbali. Naomba nipe neema. Maana anachofanya Ibilisi, Biblia inasema huzitia ganzi au giza akili. Unaona eh? Anachofanya adui nini? Hutia giza akili, Upotosha. Lakini sasa tunapopata nuru hii na neema hii, sasa ndio tunatakiwa, sasa sisi ndio tunatakiwa tuwe nini? Ndio tuwe smart kwenye nini? Kwenye akili zetu, bongo zetu. Haleluya. Hai, sio, hapana. Yaani haiwezekani sisi tushindwe na watu ambao akili zao zimetiwa giza wakati za kwetu zimetiwa nuru. Zimetiwa nuru zifanye nini? Nini kinachofanyika kinachoonyesha kwamba sasa bongo zetu, akili zetu zimeangaziwa, zimetiwa nuru? Lazima tufanye vitu vinavyoeleweka. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Israeli amebarikiwa. Amen. Si mtu wa Mungu eh? Si taifa la Mungu eh? Unajua kwenye teknolojia katika dunia wako kwenye nafasi ya juu sana kwenye teknolojia ya mambo mengi sana, mambo ya mpaka mambo ya vita, mambo ya silaha za kivita, sijui vitu vingi, vitu vingi, uvumbuzi wa mambo mengi. Haleluya. Eh? Na unajua hata Marekani nguvu yake kubwa sana ni kwa sababu Israeli alimkubali Mwisraeli yumo mle ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu aliyebarikiwa, uzao wa Ibrahim. Alafu na sisi ni uzao wa Ibrahim kwa jinsi ya rohoni, tunazo baraka mpaka za rohoni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wazo sasa, kwa sababu ya matokeo ya yale mawazo, jinsi ambavyo watu ambao wameyafanyia kazi, kwa mfano hapo nilisema kwamba kuna ambao ukifanyia kazi unakuwa mchawi, unakuwa maskini, unakuwa mtu wa ovyo ovyo, unakuaje, unakuaje, unakuaje. Watu wengi wanakuwa na majuto na mahangaiko ambayo ni matokeo ya mawazo yao. Halo? Ndio maana ni vizuri kusikiliza vitu, taarifa sahihi, ili zikusaidie pia kuwa na mawazo sahihi. Ni vizuri kuwa pia na watu wanaowaza sahihi, wanaowaza vizuri, ili kusaidie pia kuwaza vizuri. Ukiwa na watu wa ovyo ovyo wanaowaza vitu vya ovyo ovyo, na wao utajikuta inakuathiri na wewe unajikuta na wewe unawaza ovyo ovyo, na mwisho wa siku mambo yanakuwa ovyo ovyo. Kwa hiyo basi, wazo unalolipa nafasi, unalolipa kura ya ndio, yaani kulikubali na kukubali kulipa gharama kwa ajili yake, itakuwa sababu ya mabadiliko makubwa yenye tija katika ulimwengu huu. Amen. Kwa hiyo kinacholeta chachu ya mabadiliko makubwa sio ukubwa wa wazo lako, bali ni malengo ya wazo, na hasa kule ukilenga kuyaongezea thamani maisha yako na ya wengine. Amen. Kwa hiyo kinacholeta mabadiliko makubwa sio tu wazo kubwa. Kuna watu wana mawazo makubwa na hayajafanyiwa kazi. Liwe kubwa kiasi gani, kama halijafanyiwa kazi ni hamna kitu, lakini linaweza likawa wazo dogo likafanyiwa kazi, likawa mtaji kwa jamii nzima, likawa faida kwako na kwa wengine. Haleluya! Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ulimwengu unahitaji wazo lako, usilipuuze. Wazo lako hilo unaweza kulipuuza, ukaweza ukaona hamna, kumbe ulimwengu na uko pale unangojea. Jamani, nani atakayeleta wazo? Nani atakayeleta wazo? Unaona eh? Kwa hiyo ulimwengu unangojea wazo lako, yaani ulimwengu unangojea wazo lako ili kuweza kufanya tofauti, ili ulimwengu ubadilike, unahitaji wazo fulani, unahitaji mtu fulani au anasema sasa natoboa barabara hapa, sasa tunabadilisha, tunaweka mji hapa, sasa unaona eh? Tunafanya kitu fulani hapa, tutafanyaje? Moja, mbili, tatu, watu wanasema ah, hiyo safi sana. Unaona eh? Mm-hmm. Bwana Yesu atusaidie sana.
Kwa hiyo kila jambo huanza na wazo. Kila kitu unachokiona leo katika dunia hii, haijalishi kikoje, lakini au vile kinavyoonekana, lakini yani kwamba kiwe kizuri, kiwe kibaya, kiwe cha aina yoyote, kilianzishwa kama wazo tu na mwisho kikawa kama vile unavyoweza kukiona leo, kiwe kibaya au kiwe kizuri. Sawa sawa, eh? Mm-hmm. Hakuna muujiza bali ni nguvu ya wazo. Haleluya! Tafsiri nyingine, wazo lako linaweza kusababisha muujiza mkubwa. Yaani muujiza, yaani wazo lako ni muujiza mkubwa. Mtu mmoja akasema ubongo wa mwanadamu Mungu ameutengeneza kiajabu sana, ni kama mpira au baluni ile ambayo tufe, ile kitu ile ambalo ukipuliza, kadri unapopuliza linaendelea kufanyaje? Kwa unaweza kukuta mtu mmoja akili yake ungeiangalia katika ulimwengu wa roho, katika vipimo vya kiroho au vya kuelewa jinsi amebeba, jinsi imepanuka, unaweza kukuta mtu mmoja kichwa chake ni kama hii nyumba. Yaani ungekuwa unaona hivyo sasa, unakutana na mtu mwili tu kidogo, lakini ni kichwa likubwa kama kontena nzima. Lakini utakuta mtu mwingine ambaye hajafikirisha sana akili yake sana, unakuta kadogo kakichwa kadogo kama glasi ya maji tu, kama kikombe tu cha maji cha kunywa chai au kama kayai kakuku tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kadri unavyoingiza taarifa mpya kwenye ubongo wako, taarifa mpya, unasikiliza hiki, unasoma maneno ya Mungu, unasoma vitabu mbalimbali, unasoma vitu, unasikia taarifa mbalimbali. Ndio maana watoto wanaenda shuleni, wanasoma, anapata cheti, anaendelea, anapata diploma, anaendelea, anapata degree ya kwanza, anaendelea, anapata masters degree ya pili, anaendelea PhD, anakuwa doctor, anaendelea mpaka profesa. Halo. Na kuna mtu anaweza kukutana na madigrii mengi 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 sana. Haleluya. Kasoma, kasoma, kichwa kimebeba mavitu mengi. Sasa hebu pima ubongo wake ule, upime na ubongo wa mtu ambaye kaishia la saba. Alafu akiamka asubuhi anawaza leo naenda kufanya kibarua. Hana lingine alowaza. Basi. Hebu pima hizo bongo. Yaani utakuta moja labda ni kama hiki hapa, alafu nyingine ni kama li container lizima au lipipa au kitu kikubwa fulani. Sawa sawa, eh? Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Mungu ametupa akili tuzitumie ipasavyo. Ndio maana anasema andiko anasema tumieni akili kama ipasavyo, wala usitende dhambi. Hapo tumewekewa tu tahadhari kwamba wala maana ukitumia vibaya hata kwenye dhambi inakupeleka, unaweza kwenda tu. Sawa sawa, eh? Maana si yanakuja mawazo mengi mengi. Ndio ile ukaambiwa kwamba unaweza kuzuia isijenge kiota wapi? Kwenye kichwa yako. Itapita tu. Ah, chana hiyo takataka hiyo tena. Chana inakuja nikasema hii ndio yenyewe. Unaiweka, unaandika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kabla hatujamaliza maombi, kila mtu aandike mawazo yake kuanzia 5 kwenda mpaka 10 ambayo tutayaombea. Haleluya. Kila mtu aandike mawazo yake. Andika, chukua karatasi, andika. Kaa tulia tu, kishamaliza maombi tafakari, andika. Andika. Tunataka tufanye 2025 hiyo tofauti. Andika mawazo yako yanayokuhusu wewe mwenyewe, yanayohusu kazi ya Mungu, yani vile tu ambao utaona vitu ambao unaona vinatija vinakuja kwenye mawazo yako ambao na hiki. Andika. Alafu tutayaombea. Haleluya. Alafu tuone mambo, mlipuko mkubwa, mambo makubwa yanaenda kufanyika kwenye dunia. Yanaenda kufanyika kupitia wana wa Mungu, wana wa Mungu mahali hapa. Haleluya. Amen. Yes, yes, yes. Na huwa inakuwa hivi. Unajua mawazo yanaweza kuwa kama pia mahitaji, eh?
Yanakuja ni wazo ambalo ni hitaji fulani la kufanya kitu fulani, ni wazo fulani linahitaji sapoti fulani, linahitaji nguvu fulani, linahitaji nyenzo fulani, linahitaji watu fulani, linahitaji watu sahihi, linahitaji mahali sahihi, linahitaji hiki, linahitaji kile, linahitaji kile. Sasa tunapomwomba Mungu, Mungu atatusaidia, Mungu atatupa neema ili utoke kwenye haya maombi, utoke ukiwa na kitu kitakachokupeleka 2020 na ngapi? 25 na miaka inayofuata mbele. Haleluya. So kwa hiyo jaribu kufanya namna hiyo, kwa sababu ukumbuke nimesema kwamba kila kitu unachokiona leo kwamba hata kama kikoje ni wazo, ni wazo. Amen. Amen. Kwa hiyo tunahitaji nguvu ya kuwaza, tunahitaji kuwaza. Wazo ni kama mbegu. Amen. Huwa na mwanzo mdogo na mwisho huzaa matunda mengi. Ni kama mbegu ambayo huwa na mwanzo mdogo, lakini mwisho linazaa matunda makubwa. Kama hakuna wazo, hakuna maisha. Kama hakuna wazo, hakuna nini? Usipowaza hutafanya chochote. Utakaa tu pale ukipiga miaya mpaka pakuchi, mpaka jua litwe, mpaka iwe jioni. Maana huna lolote unalowaza. Yaani huwazi kwenda popote, huwazi kufanya lolote, huwazi kuuza chochote, huwazi kufanya, utabaki tu, si leo muda uende siku leo. Mbona hizi dakika, mbona leo siku, mbona siku ya leo imekuwa ndefu sana? Lakini ukiwa na mambo ya kufanya, unaona siku imeisha, unasema mbona siku imeisha haraka na kuna vitu nilikuwa nataka nifanye. Si ndio? Kwa sababu hayo hiyo ni mchakato wa nini, wa kitu kinaitwa nini? Mawazo. Mungu asingewaza kuumba dunia, hebu fikiri leo ingekuwaje? Ingekuwepo? Eti hii dunia ingekuwepo? Lakini ilikuwa wazo la nani? La Mungu. Na akafanya. Dunia ikatokea, ikawa, kwa sababu ilikuwa fikra. Lakini pia kama asingeumba mtu, asingekuwa na wazo la kumuumba mtu. Ameumba dunia akaweka wanyama akaachia. Ingekuwa dunia ya wanyama. Sasa na wanyama kwa Mungu sijui hata yani Mungu angefanyia nini? Maana wanyama ni kwa ajili yetu, si kwa ajili ya Mungu, si ndio? Ni kwa ajili yetu. Mungu hana shida na wanyama, kwani anakula nyama? Ana shida gani na wanyama? Unaona? Wanyama ni kwa ajili yetu sisi wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona? Aha. Kwa hiyo haya yote yalikuwa mawazo. Kwa hiyo kuna uhai katika mawazo. Mawazo yanaanzilisha kitu kinakuwepo, kinaendelea. Kwa hiyo hayo mawazo yako unayoyapuuzia hayo, kuna uhai, kuna vitu vingi umeviua sana wewe. Kwa hiyo unaweza kushangaa siku moja ukaitwa muuaji ukasema, Mungu, nimeua nini? Ni kuna mawazo nilikupa ambao ile mawazo ni uhai, lakini ukuyafanyia kazi ili yawe halisi. Kwa hiyo yakafa. Unaona? Maana yakafeli, yakaenda pasipojulikana, yakapotea. Maana si unaona kwamba likikuta huko yanaondoka. Yeye anaendelea na safari, anaendelea kutafuta mpaka yanafia huko njiani. Hakuna mtu aliye, kila akienda kwa mtu akibisha hodi, mimi sitaki hiyo, mimi sitaki matatizo mimi hapa, sitaki mahangaiko mimi. Mimi sitaki Unaona? Yanaenda mwisho wa siku yana. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuja kudaiwa kwamba kuna mgeni alikuja kwako, akamfukuza, kumpa chakula. Bwana Yesu atusaidie sana. Hello? Kwa hiyo ulimwengu unasubiri wazo lako tu ili kuonekana tofauti. Yaani wewe kuonekana tofauti ni wazo lako. Ulimwengu ili uwe tofauti unasubiri wazo la mtu ili atakaye ambaye ataweza kusababisha kitu kuwa tofauti. Kila mwanadamu amepewa na Mungu zawadi ya mawazo, ya wazo au mawazo. Hiyo ni zawadi ambayo kila mwanadamu amepewa. Utofauti unatokana na namna ya kila mmoja atakavyoweza kuyafanyia kazi hayo mawazo. Hiyo tu ndio yaani tunachotofautiana, tuko sawa, tunachotofautiana ni namna ya kutendea kazi mawazo.
Yaani wewe na mimi na yule na yule, mawazo ni hayo hayo yanayokuja sawa hivyo hivyo, lakini issue iko kwenye utendeaji kazi. Maana hapo kunatokeana na, je, unajiamini? Unajikubali kwamba unaweza? Na Biblia inasema naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Je, unajikubali kwamba unaweza? Unasema mimi mama wa watu achaneni na mimi. Mimi dada wa watu, mimi sijavaa suruali bana. Oh, mimi sijui, mimi sijui sivaje, mimi si. Unaona eh? Basi na leo nasema nimeenda akaniambia yeye hajavaa suruali. Nimeenda akajiniambia yeye ni mama. Nimeenda akaniambia, kwa hiyo anatafuta, bado naendelea kutafuta. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ndivyo tulivyo, kwamba wote tumepewa hiyo zawadi ya mawazo, ya mafikra, mawazo kama wanadamu vile Mungu alivyotumba, lakini tofauti ni namna tunavyoyafanyia kazi. Hiyo ndio inayoleta tofauti. Kuna watu ambao walikuwa na mawazo makubwa na walifanya mambo, walifanya mageuzi, hata kupata uhuru. Mtu kama Nyerere, unaona eh? Walifanyia kazi mawazo, akawa tayari kulifia wazo lake la kuleta ukombozi, la kuleta uhuru, kapambania, kapambania. Kama akina Mandela wakafungwa mpaka miaka 20 kwa ajili ya uhuru wa Afrika Kusini, sijui nini, sijui nini, akitetea tu wazo lake. Kwa hiyo wazo linaweza kukugharimu, linaweza kukugharimu, lakini ukiligharimikia hivyo, mwisho wa siku unavunja rekodi. Haleluya. Anasika mama mmoja kutoka pale Nambala. Haleluya. Mama aliyeokoka wa kanisa la HCDC pale Nambala, kafanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi, dunia nzima inaelewa habari zake. Haleluya. Unasikika kwenye taarifa za habari, na sio kwa mambo mabaya, maana kuna mawili. Mambo mabaya yanaweza kusababisha ukasikika duniani, si ndio? Hivi kwa mfano ukamchinja mtoto wako ukamla, ukampika, alafu hizo taarifa zitafika dunia nzima, yani dunia mpaka Marekani, mpaka sehemu ya mpaka dunia ya giza sijui ya wapi huko itasikika kuna mwanamke mmoja pale amempika, amemla mtoto wake, si ndio? Hiyo ni taarifa mbaya. Sisi hatuzungumzii hizo mbaya, lakini kuna taarifa njema ambayo naye inaweza kwenda kwa namna hiyo, kutokana na jambo ambalo litakuwa limefanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo hao watu ambao tunaona ambao walifanya mabadiliko hawa ambao nimewataja akina Nelson Mandela, akina Nyerere na akina wengine na wengine na wengine. Alafu baadaye utasikia na rekodi na akina Dr. Itaeli Sumari. Alafu na baadaye utasikia rekodi na akina nani? Na akina Pastor Salvina. Na akina mama nani pale? Akina Ndeshi pale. Na akina mama nani pale? Haleluya. Hawa watu waliofanya tofauti hawana tofauti na wewe, hawana tofauti na mtu mwingine. Ni uwezo wao tu wa kuyaishi mawazo yao ndio uliweza kuwapa kuwa tofauti. Leo tu, ukisema tu Nyerere tunakumbuka baba wa taifa, tunakumbuka. Kuna mtu ukisikia tu jina lako unakumbuka kazi aliyofanya. Lakini nini? Kwa sababu ya wazo ambalo lile wazo lilikuja kwa watu wengine, watu wengine wakasema Mwingereza unamjua, Mjerumani unamfahamu, utapata viboko, utaenda jela, utafanyaje, utakufa wewe. Lakini kuna watu walisema kama ni kufa, kuna wengi wameshakufa na nitakufa tu. Unaona eh? Lakini ngoja nithubutu kufanya jambo ambalo litaleta ukombozi kwa jamii yangu, litaleta matokeo kwa kizazi baadaye. Haleluya. Hiyo ni hivyo tu, ni kitu tu cha namna hiyo. Kwa hiyo unaweza kufanya ulimwengu uwe na muonekano tofauti kama tu utatendea kazi kwa ufanisi mawazo yako, ukiyaombea, ukitafuta taarifa sahihi kuhusu hayo mawazo, ukiangalia watu ambao na wenyewe walikuwa na mawazo kama ya kwako wakafanikiwa. Kama ni biashara, ukiangalia waliofanya biashara wakafanikiwa. Kama ni utumishi, ukiangalia waliotumika wakafanikiwa. Kama ni uimbaji, ukaangalia waimbaji waliofanikiwa kwenye uimbaji. Kama ni maombi, maombezi, uombaji, ukaangalia waombaji waliofanikiwa. Hautaki uangalie tu watu waliofeli. Tahadhari, ukiangalia watu waliofeli katika wazo lako, na wewe utafanyaje? Utaangukia pale pale.
Siku zote huwa tunajifunza kwa watu waliotangulia, waliofaulu. Ndio maana Biblia ni rejea, ni reference ya watu ambao walifaulu, walifanikiwa katika Mungu. Tunajifunza kutoka kwao na sisi tunaendelea hapo hapo, tunakamatia hapo hapo, kama ni maombi, kama ni. Ndio maana Yesu alikuja kuwa kielelezo ili atupe mawazo sahihi. Alifanya awe mfano ili na sisi tuchukue data kutoka kwake, tupate taarifa, tupate dondoo kutoka kwake. Haleluya. Hapo tayari sasa, kwa namna hiyo tunaweza kufanya tofauti. Unaweza kuwa sababu ya mabadiliko makubwa kupitia wazo lako katika kanisa, katika huduma, katika familia na jamii ya kwenu na kadhalika kadhalika. Kwa hiyo fanya maamuzi. Fanya nini? Maamuzi. Amua ili ulimwengu uwe tofauti. Amua. Kuna jambo tu linahitaji maamuzi yako. Ulimwengu unangojea kwa hamu mawazo yako na maamuzi yako katika yale mawazo. Ulimwengu unasubiri tu, jamani, nani atatusaidia jamani, tupate mtu ambaye. Angalia, unafahamu Yusufu? Yusufu alipoenda kwa Farao kwa ajili ya kutafsiri ndoto ya Farao, baada ya kutafsiri ndoto ya Farao, miaka 7 ya shibe na miaka 7 ya njaa. Sasa akampa wazo. Baada ya kumtafsiria akasema, mheshimiwa, nakupa wazo. Sema wazo. Tafuta mtu mwenye hekima, alafu miaka 7 ya shibe mkusanye chakula kingi sana sana sana, mweke mashehena ya kutosha, maana dunia nzima itakuwa na njaa, hela zitakuwepo lakini njaa. Watu wana hela lakini hawana chakula. Kwa hiyo kitanunuliwa kwa gharama yoyote popote kapo kinapatikana. Tafuta mtu mwenye busara, mwenye akili, mwenye ufahamu, akusanye, asimamie hilo swala, ukusanye vyakula vya kutosha, shehena za kutosha. Mwisho wa siku nchi yako itakuwa tajiri, maana utakuwa na chakula. Maana wakati wa shida watu wanachezeaga chakula, alafu inakuwaga bei rahisi. Unaweza kuuziwa hata sado shilingi 200. Shilingi ngapi? 200. Lakini wakati imepanda bei, sado utauziwa shilingi ngapi? Kuna wakati mpaka ilifika 5,000, mpaka 7,000 eh? Sasa hebu fikiri ulinunua 200, alafu unaenda kuuza 7,000, alafu ulijaza nyumba kama hii tele. Sasa unaanza kupiga hizo. Hebu piga mahesabu, ni ngapi unatoka na ngapi? Si utajiri tayari jamani? Zinauzwa hivyo. Gunia ilikuwa nauza mpaka 25,000 wakati huo, mpaka 20, mpaka 25 eh? 30, 25. Sasa umenunua gunia 100, umeweka stock hapo. Umeambia just wait, miaka 7 ya njaa inakuja. Una gunia zako 1,000 alafu uze, ilifika gunia ilifika laki na nini, uze tu laki laki, wakati ulinunua 25,000, 25 au 20 au 30. Si tajiri wewe? Kwa hiyo akamwambia namna hiyo. Sasa sikiliza, Farao akasema, nimpate wapi mtu kama wewe mwenye wazo la namna hii? Siwezi kumpata mtu kama wewe. Uliyepata wazo hilo unaweza kulifanyia kazi zaidi vizuri kuliko mtu mwingine ambaye hajalipata hilo wazo. Mtu mwingine anaweza kufanya mzaha tu akaona haya ni maigizo tu. Farao akamwambia, ni wewe mwenye kupata hilo wazo ndio unaweza kulifanyia kwa usahihi, sitafuti mtu mwingine. Piga makofi kwa Bwana. Wazo la Yusufu likampa kuwa mkuu katika Misri, likampa uwezo wa kuokoa ndugu zake kipindi cha njaa. Mwisho wa siku baba yake na watu 70 ndugu zake, familia ya watu 70 inakuja kuhamia Misri, ambayo imesababishwa na bwana mdogo Yusufu ambayo walimuuza, lakini kwa sababu ya wazo ambalo alimpa Farao baada ya kumtafsiria ndoto. Maana angeweza kutafsiri ndoto tu apewe ujira kwa ajili ya kutafsiri ndoto, apewe chakula tu cha kwenda kula siku kadhaa, unaona? Lakini wazo likampa tija, likampa maisha. Ndio maana nimesema kwamba mawazo ni maisha.
Mwambie Mungu. Ndio maana Daudi anasema, Bwana, mawazo yangu yapate kibali mbele zako, Bwana Mungu mwenye enzi. Haleluya. Mwambie Bwana, Bwana nipe wazo, nipe wazo lenye kibali. Oh, ninahitaji wazo, nimekosa tu wazo sahihi. Na inawezekana kuna mawazo yamekuja, lakini nilikuwa sijui umuhimu wa mawazo. Nilikuwa mzembe, nilikuwa na pupa. Maana wazo likikuta mtu mwenye pupa linafanyaje? Linafeli. Likikuta mtu ambaye hayuko tayari kulipokea linafanyaje? Linaendelea na safari. Kwa hiyo yamepita mengi, lakini Mungu, inawezekana yameenda, Baba yarudishe, yarudi tena, maana sasa nimeelewa, nitaifanyia kazi, alafu mwisho wa siku nitakuwa kama Yusufu kwa Farao, kama Yusufu kule Misri, anaokoa mpaka ndugu zake, anaokoa. Haleluya. Wazo la Yusufu lisababisha mpaka ndugu zake wakapewa na baba yake na familia wakapewa eneo linaitwa Gosheni, eneo zuri. Wakaambiwa huku tena, Farao anawaambia chagueni mahali popote. Anamwambia Yusufu, angalia mahali pema pa nchi, unapoona ni pema hapo pachague, uweke ndugu zako wale mema ya nchi ya Farao ya Misri, kwa sababu umeiokoa Misri wewe. Kwa hiyo sasa utakula wewe na uzao wako na ndugu zako na jamii yako na vizazi. Hebu fikiri kama walikaa mpaka miaka 430 Misri. Haleluya. Miaka 430. Unajua ni hapa mwishoni tu ndio sasa alitokea Farao asiyemjua nani? Yusufu akaanza kuwatesa. Lakini huku nyuma wamekula mema, wamekula vinono. Na maandiko yanasema walipoondoka waliondoka na utajiri mkubwa mno. Sio kama umesoma hapo. Kama ile safari ya kusoma umefikia hapo utakutana nayo. Haleluya. Waliondoka na mema ya nchi. Waliondoka na vinono na utajiri mkubwa, wingi wa mifugo, wingi wa hiki, wingi wa mali. Na tena siku wanaondoka Mungu anawapa wazo lingine. Haleluya. Kila mtu aende kwa jirani yake akamtake vitu vya thamani. Unaona ile wazo? Kila mtu aende kwa jirani yake akatake kwake vitu vya thamani, dhahabu, sijui nini, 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 kila kitu vya thamani. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba Mungu akawateka Wamisri, Waisraeli wakawateka nyara wa Misri. Yaani wakawateka nyara wenyeji wakatoka navyo. Haleluya. Kwa sababu ni kusudi la Mungu, ni kinywa cha Bwana, si ndio ameokoa nchi hiyo isife, si wangekufa. Si wazo la ukombozi wa kuokoa lilitokana na nani? Mwebrania mmoja anaitwa Joseph. Mungu akupe wazo, mwana wa Mungu. Mungu akupe wazo litakalofanya tofauti kwenye jamii yako. Wajue kwamba watu waliokoka sio ovyo ovyo. Halo, sio watu nini? Ovyo ovyo. Halo. Kuna Waswahili wanasema ukiona kobe ameinama anatunga sheria. Halo. Kwa hiyo mtu asikuone umetulia tu namna hii. Sio mjinga. Halo? Sio pole jinga, pole janja. Pole nini? Hatuna papara sisi. Hatuna nani, kimya. Lakini matendo yanaonekana, kazi zinaonekana, vitu vinaonekana, vitu vinatengenezwa, vitu vinaundwa, vinaelea. Ukiona vimeelea vimefanyaje? Vimeundwa. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Si kila wazo huzaa jambo jema. Kuna mawazo mengine ya ovyo ovyo. Ndio maana nasema katika yale mawazo zaidi ya 6,000 kuna mengine ambayo hayana maana. Kwa sio kila wazo utapewa na mtu unalifanyia kazi, au kila wazo sio kila wazo. Sawa sawa na? Lakini kila wazo huanza kama jambo dogo, lakini si kila wazo. Si kila wazo litaleta matokeo katika maisha yako. Lazima uchunguze wazo vizuri. Sasa mawazo ya mwanadamu au mawazo ya watu au ya mtu yamegawanyika katika makundi mawili. Kuna mawazo ya muda mrefu na mawazo ya muda mfupi. Mawazo yamegawanyika katika makundi mawili. Kuna mawazo ambayo ni ya muda mrefu. Yale ya muda mfupi mara nyingi yanaweza yakapotea baada ya muda, lakini yale ya muda mrefu yatachukua kipindi kikubwa, mfano siku, wiki, miezi, hata miaka. Kwa Kwa hiyo inategemea na wazo hilo limekujaje. Kuna mawazo ya muda mfupi ambayo utafanyia kazi kwa muda huo huo mfupi, afu litakuwa limefanyaje? Lakini kuna wazo ambalo litashika nafasi kubwa sana kwenye maisha na litachukua muda mrefu katika utekelezaji wake. Kumbuka mawazo ni kama mbegu. Kuna mbegu za muda mfupi na kuna mbegu za muda mrefu. Zote zinaweza kwenye udongo, zote zinaoza, zinaota, lakini kila moja inategemeana na umri wake. Sawa sawa, eh? Lakini kuna na mbegu zingine ambazo hazifai, hazina matokeo, lakini si ni mbegu tu. Hata mashona nguo si mbegu. Eh? Hata mbigili si zina mbegu, hata miiba. Unaona eh? Yeah. Kwa hiyo kuna mawazo ambayo ukiyafanyia kazi yatakuwa kama miiba, yataleta shida, yataumiza tu watu, yatasumbua. Lakini kuna mawazo yakifanyiwa kazi vizuri yataweza kuleta matokeo. Sasa kinacholipa wazo uhai, kinacholipa wazo lako au wazo la mtu uhai ni matendo. Matendo. Ukilitendea kazi ndio linaishi, usipolitendea kazi linakufa. Ndio maana nasema kwamba inawezekana tumeua mengi sana ambaye yangekuwa matokeo makubwa, lakini alipokuja kwa sababu kulitendea kazi linakufa, kwa kuna uhai. So, kwa hiyo jambo jingine, wazo likifanyiwa kazi linakuwa halisi. Wazo lililofanyiwa kazi, mambo makubwa au madogo yanayoonekana leo ni matokeo ya mawazo yaliyokuwa ndani ya mtu, yaliyokuja ndani ya mtu au ndani ya watu, wakayafanyia kazi na hatimaye uhalisia ukaonekana kama linavyoonekana leo. Mambo ambayo yamefanyika. Kwa hiyo wazo likifanyiwa kazi linakuwa halisi. Mambo mengi tunayoona ni mawazo ya watu. Sasa nataka nikaone wazo lako. Mungu anataka aone wazo lako. Amen. Aone wazo lako, nguvu ya wazo. Wazo hutegemea matendo ili liweze kuwa halisi. Linangojea vitendo. Linangojea vitendo. Hatuhitaji maandalizi makubwa sana ili kufanyia kazi, kuyafanyia kazi mawazo yetu au kuyafanya mawazo yetu yawe halisi. Tunachohitaji tu ni kuanza. Thubutu kuanza, hebu uone. Anza tu. Kama ni ufugaji, anza tu. Kama ni kilimo, anza tu. Kama ni biashara, anza tu. Hujawahi kuona hata wameanza hata kwa kukopa hela. Kakopa tu kamtaji wa 10,000 tu. Akaanza kudunduliza nako, akatembea, tembeza nyumba kwa nyumba, pita mtaa kwa mtaa. 10,000 anapata faida 2,000, anarudi tena. Anarudi tena. Wakati fulani, wewe nikupe mfano mzuri. Kule mjini kuna wafanyabiashara wa jumla ambao walikuwa wanafanya hivi. Sijui kwa sasa, lakini na uzoefu hapa nyuma kidogo. Wanawapa vijana vitu, vijana wanaenda kutembeza, alafu unamrudishia kile cha kwake, wewe unakula ile faida. Sawa sawa eh? Lakini anakupa hivyo utengeneze mtaji, ili utengeneze mtaji mwisho wa siku sasa huo unakuja unachukua mzigo wa kutosha, wanaenda nao. Nikawajua baadhi ya watu ambao walikuwa wanafanya hivyo, mwisho wa siku akafungua ofisi zao. Anachukuliwa na mtu anambia twende bwana, twende bwana, kuna mahali sisi tunachukuaga mzigo tu, alafu twende, alafu na wewe utengeneze mtaji wako. Anaenda anachukua, anazunguka. Alimradi huyu anakuwa na mdhamini wake, huyu ambaye anafahamika na mdhamini, hivyo hivyo hivyo, mwisho wa siku na yeye tayari bonge la ofisi, na yeye tayari shughuli inaendelea, biashara kubwa na yeye inaendelea. Mwisho wa siku nashangaa kijana kajenga, mwisho wa siku sijui kafanya hiki, mwisho. Lakini ni nini? Kuna wazo lilifanyiwa kazi. Kulikuwa na kitu kinaitwa kuthubutu kuanza. Nilikuwa nazungumzia sasa swala la kuanza. Ndio maana Waswahili wakasema mkaa bure sio sawa na mtembea bure. Halo, maana inawezekana hata ukatembea tu ukakutana na mpendwa hapo, ukakutana na mtu wa Mungu hapo, lakini ukikaa hapo ndani ukajifungia hapo unaweza kufia hapo.
Lakini ukitembea, hata kama unapepesuka unaanguka huko njiani, unasema hey, jamani pole pole, nini jamani, nini jamani, lakini kule ndani si unaweza kufia ndani. Lakini ukitembea unaweza kukutana na mtu akakupa wazo pia, lakini unaweza kukutana na wazo kalifanyia kazi hapo hapo likakupa matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo naomba sana mwaka wa 2025 Mungu akupe wazo, na inawezekana unalo wazo na wazo unalo, nataka uanze kulifanyia kazi wazo lako. Haleluya! Mwisho wa siku nione matokeo, mwisho wa siku nione unaleta mafungu ya kumi makubwa makubwa, na kuita na kukwambia mwanangu, hebu njoo, hii milioni hii, hii fungu la kumi milioni hii, 500,000 hii 200,000, wewe umetoa wapi? Umefanyaje mwanangu? Baba ni ule mtaji, baba ni ile kazi, baba ni ile biashara. Mungu amenibariki, Mungu amenipa wateja, Mungu amenipa tenda za jumla jumla, Mungu amenipa. Haleluya! Na mimi nitakachofanya nitafanyaje? Nitasema ee Mungu, pokea sifa na utukufu, maana kumbe somo langu na fundisho langu tulipoingia 2000 kwenye mfungo wa siku 21 kuweka msingi wa mwaka 2025, fundisho langu lilitenda kazi, lilizaa matunda. Yaani mimi sitafurahia kile ambacho utaleta, ila nitafurahia yale matokeo ambayo yametokea baada ya kufanyia kazi. Paulo anazungumza kwa Filipi, anasema sifurahii yale matunda mengi, vile vitu. Anasema kutoka kwa Filipi, Paulo walimletea vitu vingi sana vya thamani sana, sadaka nyingi sana na vitu vingi sana na zawadi nyingi sana. Anasema sifurahii hivyo vitu mlivyoniletea, ila nafurahia yale matunda yanayozidi kuongezeka kwenu. Haleluya! Baba mzuri hupenda kuona watoto wake vile wanavyofanikiwa. Sio tu anapendelea, anapenda kile wanachomletea, lakini anapenda kwamba kumbe wamefanikiwa, ndio maana wanaweza kufanya hivi. Haleluya! Piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Mtu mmoja akasema hivi, siku zote mawazo hayaji yakiwa yamekamilika. Na mnukuu mtu mmoja ambaye mtu huyo ndiye huyo alitoa ile wazo ndiye mwanzilishi wa Facebook hiyo ambayo mna chat chat na Facebook na nini na nini. Anasema kwamba wazo siku zote haliji likiwa kamilifu au limekamilika. Yatakuwa yani hayaji yakiwa yamekamilika au yakiwa yameeleweka vizuri. Sawa sawa, eh? Kukamilika au kueleweka, yani yanakuja kama kitu ambacho yani hata unapofanya hakuna mtu anakuelewa nini hicho anafanya. Eh? Wewe umeanza kuchimba chimba hapo, anasema huyu mtu anafanya nini? Chimba chimba unafungua fungua hapo. Ni sana yule mtu ambaye niliwapa ushuhuda wake ambao Mungu alimuonyesha hapo mtoni, akamwambia hapo mtoni pale, mtoni pale pale kwenye majani fulani pale, nenda chimba pale, kuna kitu cha thamani kiko hapo chini. Baada ya maombi fulani yalifanyika, Mungu akampa ile wazo. Unajua alipokuwa mzee, watu wamevua mpaka shati, piga tope tope. Watu wakasema mzee fulani, vipi leo hapo mtoni nini leo umechanganyikiwa nini? Unatengeneza nini hapo? Unachimba kisima cha nini bwana hapo? Lakini mwenye wazo, mwenye nalo lile wazo ndio anaelewa anachokifanya. Na yeye kwake alijawa halisi mpaka atakapofika kweli akaone kile kitu. Kwa hiyo anakuwa bado yuko na idea, yuko na wazo. Analifanyia kazi sasa. Itakuwa hii kweli au si hii itakuwa. Lakini namwamini Bwana. Kuna wengine na wenyewe wamefanikiwaga waliposikia wakafanya. Yaani anajitiatia moyo kwa namna namna, lakini saa anatoka na ile bonge la hiyo kitu. I see, hivi kweli, I see, ningejua bwana ningekuja kukusaidia bwana, ningejua. Lakini walimdharau. Kwa hiyo kuna wazo lako utakuwa unalifanyia kazi, mtu atapita pale atakudharau. Sema watu bana, watu wa maombi, watu wa bana, pole, watu bana, ni kichwa ya watu wamechanganyikiwa, watu waelewagi hao. Lakini mwisho wa siku anaona nakuja kuomba kazi, nakuja kuomba kibarua, nakuja kuomba msaada. Haleluya, piga makofi kwa Bwana. Haleluya. Kwani inakuwaje? Kwani vipi? Kwani vipi wewe ukija watu wakawa wanakuja kuomba msaada kwako? Si safi? Watu wanakuja kuomba kazi kwako. Watu wanakuja kuomba msaada kwako. Watu wanakuja kuomba hata mawazo kwako. Hebu tupe mawazo. Maana umeshaona wazo lako limekutoa na wanakuja kuomba mawazo kwako.
Lakini kama hujawahi kuwa na wazo lililokutoa, nani anakuja kuomba wazo kwako? Nani hajawe kama wewe? Watu wanataka kuja wapate wazo kwako ili awe kama wewe. Kwa hiyo lazima wewe umefika mahali fulani, alafu mtu ile naye aje atafute wazo kwako ili naye awe kama wewe. Piga makofi kwa Bwana. Nikiongea kitu kama kinalipa, kama ni kizuri, usipige makofi wewe. Utajua kama ni utabiri, ni unabii unatoka. Wewe ni unabii wa 2025 unaendelea. Haleluya. Ndio maana washangaa watu wengine ambao hawaji. Unajua hivi vitu vinaletwa na Mungu. Mungu anatupa, kwa sababu sisi tumejikita kwake, kwa tunataka Mungu, Mungu tunataka, tunakuhitaji Mungu, tunakuhitaji 2025 Mungu, hizi siku 21 Bwana, tunahitaji picha, tunahitaji ramani, tunahitaji mwelekeo. Tumezunguka kwa muda mrefu, hata Israeli wakaambiwa vile mliozunguka katika mlima yatosha, sasa geukeni upande wa nini? Wa kaskazini. Haleluya. Sasa Bwana atupe mgeuko utakaoleta matokeo, isiwe kama miaka yote. Haleluya. Ai. Sio, unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? So kwa hiyo wazo sasa akasema hivi ya kwamba kwa hiyo yataeleweka utakapoendelea kuyafanyia kazi. Yaani mawazo yako wewe mwenyewe yataeleweka, hata wewe mwenyewe utaendelea kuyaelewa vizuri utakapoendelea kuyafanyia kazi. Ndio unaona, hey, naona dalili ya maji, unachimba, unaona mwamba ni mgumu kabisa, ni kavu kabisa, vumbi kabisa. Unachimba, unachimba, pale unataka unakaribia kukata tamaa, unaanza kuona tone la maji. Unaanza kuona tope tope. Kidogo unaona kidogo kidogo maji ya kutosha. Haleluya. Kwa hiyo ni hivyo, hata faida haijaji mwanzo. Halo? Faida haijaji mwanzo. Ukianza biashara au shughuli yoyote itakugharimu kwanza. Huwezi kuanza tu ile faida saa hiyo hiyo. Itakunyonya kwanza, itatumia nguvu zako, itatumia nini, utapambana pambana, utaitafutia tafutia, utaokotea okotea, mwisho wa siku unaanza kunywa maziwa. Haleluya. Alifuga ndama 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 ndama, kana kutesa labda mwaka mzima. Lakini ukianza kunywa maziwa, watu wanakuja na magelele. Mama fulani, maziwa jamani. Jamani kuna maziwa leo. Umechelewa, imeisha asubuhi. Hapa watu wanaenda kwa bili hapa, hapa tunaenda kwa appointment hapa. Hapa usipowahi hapa upati maziwa hapa, ni adimu hii. Unaona? Unajisikiaje saa hiyo? Yaani wewe ndio kabosi kamtaa. Yaani wewe ndio una maziwa tu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati unatesekea inaonekana kama naona, lakini mwisho wa siku. Kwa hiyo wazo haliji wazo likiwa kamili, lakini unapolianzia, unapothubutu kulifanyia kazi, unapoendelea nalo ndilo linafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo linaleta matokeo. Ndivyo pia tunaanzaga kuhubiri Injili. Wakati unaanza kuhubiri unaonekana tu kama kamtu kaliyochanganyikiwa kichwa, yaani kichwa kama kuna bolti, kuna nati zimefanyaje? Zimefeli huko. Unaona eh? Unikuta wakati ule niko nimechukua darasa mahali, halafu niko na kabendi na kangoma kadogo. Kadogo tu, hata hii ni kubwa. Kangoma tu kadogo size kama hiyo. Alafu navaa na kamba hapa. Napiga hapa. Alafu naingia darasani mimi mwenyewe. Sina mshirika, sina mtu, ndo naanza hivyo. Napiga haleluya, tumwambie Bwana asante. Nakumbuka siku moja mtu akachungulia na dirishani. Nimeomba darasa shule. Mtu akachungulia kwa dirishani ili aangalie huyu mtu hivi ni mtu au ni watu? Mbona tunasikia sauti ya mtu mmoja? Mtu nikaona kichwa cha mtu kimechungulia hivi. Alipoangalia, yaani ameshangaa kuona ni mtu mmoja lakini amechangamka. Amechachari kweli kweli, anachangamka anaimba. Yaani yuko serious. Huyu si kichaa, taira, mweu au nini? Sasa sijawahi kuona mtu wa namna hii. Hello. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini kumbe hapo kuna vision, kuna maono, kuna wazo la kuokoa watu wengi. Haleluya. Kiasi kwamba mpaka miaka hiyo nikipiga mahesabu ya watu ambao wameokolewa kwenye mikono yangu, na ambao wameponywa, na ambao wamefunguliwa, na ambao wamemjua Mungu, na ambao wamesaidika katika maeneo mbalimbali ya maisha ni wengi. Lakini ilianza kama kituko. Kama nini? Kituko. Kama mtu aliyepoteza mwelekeo. Hata nyumbani mzee siku moja alisema hapa wakati fulani. Alikuja mzee wangu, baba yangu wakati huo hapa. Akasema hivi huyu niliona kama Hamna kitu kabisa, yani ona kama ameshapoteza mtoto, hana mtoto. Unaona eh? Maana kama nimerudi, yani kama sieleweki yani. Maana mimi na maombi mlimani, injili, injili. Siku kiwepo na kazi za nyumbani tutafanya haraka haraka, nikimaliza naambia jamani, mimi nimeenda. Huyo nikienda naweza kupotea hata miezi. Sasa hiyo sijaoa wala nini? Na kitu kinanifunga huko. Halo, naenda na rarua mbuga. Nikija nakuja nimepauka, hamna kumi, hamna nini, hali mbaya. Halo. Mpaka unakaa mahali unasema hii si kama nimekurupuka. Lakini ukiingia roho unasikia nenda, endelea, endelea. Unaendelea. Haleluya. Lakini mwisho wa siku lile wazo linakuja kuleta, mwisho wa siku linakuja kutokea kitu. Kwa sababu ni wazo la kimungu ambalo lilikuja nikalipokea hiyo wazo la kimungu, huo wito wa kimungu, hayo maono ya kimungu nikayafanyia kazi. Nikaamua kuyalipia gharama. Haleluya, bila kujali hili wala lile. Mwisho wa siku wengi wanapata neema ya Mungu na wengi wanabarikiwa. Haleluya. Kwa hiyo unapoanza itakuwa kama picha haionekani, lakini utakapoendelea litaeleweka, litakuwa wazi. Haleluya. Kwa hiyo wewe mwana wa Mungu unapaswa kuanza tu. Huu ni ukweli unaopaswa kuuchukua na kuutendea kazi, kwamba ni kuanza. Kumbuka ni mbegu. Haleluya, ambaye ikifanyiwa kazi, ikipandwa kwenye udongo mzuri italeta matunda. Sasa na hiyo kupandwa ndio kufanyia kazi ili uzae matunda na uweze kuona matunda. Usifiche wazo ulilo nalo kwa kutokuweka katika utendaji. Huwezi kujua kesho wewe ni nani, kesho yako wewe utakuwa nani. Sawa sawa eh? Yeah. Wazo lako hili linaweza kusaidia watu hata miaka ambayo hauko duniani. Angalia, mawazo yana tabia, yanaishi kuliko mwenye wazo. Kuna watu ambao wameachia mawazo yao mpaka leo hii watu wanayaishi mawazo yao, yanafanyiwa kazi mawazo yao. Yaani wazo la mtu linafanyiwa kazi. Kwa mfano, kwani Biblia hii hapa, Biblia imeandikwa na watu wangapi? Watu 40 walioongozwa na Roho, watu 40, si ndio eh? Ya, watu 40 katika miaka 1500. Unaona eh? Lakini ile wazo si tunalo, kwani hao watu wapo? Lakini Biblia kila siku ni mpya, inauzwa maelfu na maelfu dunia nzima, na imetafsiriwa kwenye lugha nyingi mbalimbali, lakini ni nini? Ni watu waliyafanyia kazi, hawapo, lakini yapo. Amen. Kwa hiyo wazo lako linaweza likawa kwamba usilidharau wala usilifiche, lifanyie kazi. Amen. Lifanyie kazi tu. Kwani hata Yusufu wakati akiwaambia wale ndugu zake kuhusu zile ndoto zake, hivi alijua kwamba itakuja kuwa kuwaje? Tena wakamchukia, wakamdharau, kama hamna kitu huyu bwana ndoto huyu si nini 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 nini. Lakini baadaye si bwana ndoto ameenda kuwaokoa. Na baadaye anaenda kuwasaidia. Na baadaye ikaja kuwa kama alivyoona kwamba wanamsujudia kweli, walikuja kumsujudia. Kama umesoma tu pale mwanzo, ukisoma tu vizuri zile sura za 30 na ngapi kule, utaona ndugu zake wanakuja kumsujudia vile vile, lakini baada ya miaka kupita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mawazo yako yanaweza kuwa mambo makubwa sana ambayo yanaweza kufanya mambo makubwa. Anza sasa hapo hapo ulipo, bila kujali itagharimu namna gani. Sawa sawa eh? Lifanyie kazi hilo wazo linalo uandama moyo wako. Kuna mawazo nisema kwamba yanaweza kaja mawazo mengi mengi, lakini kuna lile wazo ambalo unaweza kufanyaje, unasikia limekaa, hilo linazunguka sana kwenye akili yako, hilo linauandama moyo wako, hilo lifanyie kazi sasa. Amen. Sasa anza kulihangaikia, anza kulishughulikia, anza kuliombea, anza. Ndio maana nilisema kwamba nataka muandike mawazo mengi mengi. Sawa sawa eh? Andika mawazo yako mengi, alafu tutayaombea. Alafu tutayaombea hivi, utakapoandika mawazo yako yale utayaleta kwangu. Unaandika jina lako na mawazo yako hayo yote hapo.
Itakuwa siri yako wewe na mimi, afu na mimi na Mungu. Amen. Afu nitayaombea, lakini nitayasoma. Inawezekana Roho Mtakatifu akaniambia nikuambie kitu juu ya wazo lako. Pale panapopaswa kukushauri, nitakushauri, kuombea, kwa sababu nataka mwaka huu tuwe na ufanisi, tuwe na matokeo. Tusibaki kuwa wale wale. Amen. Sawa sawa. Mimi naongea na watu ambao wamekuwepo kwenye somo. Haleluya. Kwa hiyo hujui kesho wewe utakuwa nani. Inawezekana ukawa mwana mapinduzi makubwa, ukawa na wazo ambalo watu wengi watakuwa wanajengea kwenye wazo lako. Watu wengi watakuwa wanafaidika kupitia pale. Kwa hiyo inuka ukalifanyie kazi, ulianzishe wazo lako, kwa sababu hilo lina uwezo. Alafu anasema hivi kwamba ikiwa umeweza kuliota au kulipata hilo wazo, maana yake una uwezo wa kulifanyia kazi. Ndio hiyo hiyo Farao ndio hiyo ndio kanuni ambayo Farao alifanyia kazi. Yeye mwenye kuota ndoto hiyo, yeye mwenye wazo hilo, yeye ambaye ameweza kuleta wazo hilo kwamba tukusanye chakula, tufanye hivi tu, wewe njoo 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 njoo. Wewe. Haleluya. Wewe ndio una ufunuo mzuri na hilo ni la kwako, hilo utalifanyia kazi wewe. Akija mwingine ataboronga maana hajapokea hiyo, hajui. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo ikiwa umeweza kupata hilo wazo, limeweza kuja kwako, basi utaweza kulifanyia kazi. Naweza mambo yote. Kumbuka Biblia inasemaje? Naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ikiwa amekupa hilo wazo, unaweza. Amen. Kwa hiyo muamini Mungu. Muamini Mungu. Kumbuka nimesema wazo la mtu, au nilikuwa nazungumzia kipengele nasema wazo la mtu lina nguvu ya kuishi zaidi ya mtu mwenyewe, au zaidi ya muwazaji. Zaidi ya muwazaji. Mimi naamini ya kwamba kama Yesu hatarudi mapema, huduma yangu niliyoianzisha au niliyopata kama wazo au mawazo ya kimungu, maono ya kimungu yataendelea hata wakati ambapo mimi sitakuwepo duniani. Amen. Maana yake lile wazo lile haliishii kwangu, linaenda kwa vizazi. Amen. Na mimi natamani kabisa niache kitu ambacho kitaendelea vizazi, watakumbukaga tu miaka elfu ngapi iliyopita kuna mtu alianzishaga hiki kitu. Kama Yesu atarudi wapi? Mapema. Maana kwani wewe utaishi milele? Lakini wazo lako linaweza kuishi. Kumbuka tulisema hivi, kinachoanzishwa katika ulimwengu wa roho kinafanyeje? Kinadumu. Sasa hivi usingojee tena nirejee tu kusema katika ulimwengu wa roho. Sisi ndio hao wa rohoni sasa. Haleluya. Kwa hiyo chochote tunachoanzisha sisi, tunaanzisha katika imani, tunaanzisha katika roho, tunaanzisha katika Mungu. Kwa hiyo tunatarajiwa kwamba tuwe na vitu tutakavyo, tusio watu wa kuanzisha vitu vya kufa kufa, unaanzisha kinakufa, unaanzisha kinakufa, unaanzisha kinakufa. Unapata hasara za bure. No. Tunataka Mungu atupe mawazo ambayo tukianzisha hayatakufa, yataendelea mbele katika jina la Yesu. Haleluya. Yataendelea mbele, watakula wajukuu na vitukuu na vilembwe na vilembwe kile na vitu hivyo, kwa sababu ulianzisha wewe. Sasa wewe ukaondoka, alafu hamna hata kitu umeacha kwa ajili ya mjukuu, hata kitu. Yaani hautakumbukwa kwa lolote, yaani utakumbukwa tu kwamba kwa sababu ulizaa mtu basi. Unataka kumbuke kwa ajili ya idea fulani, jambo fulani ambalo umelianzisha. Hata imani ni jambo la kukumbukwa. Timotheo anakumbukwa bibi yake Loisi na mama yake Eunike wanakumbukwa kwa ajili ya idea, kwa ajili ya jambo ambalo alilijenga kwenye maisha ya nani? Ya Timotheo, kwa sababu alimfundisha neno la Mungu. Tayari hilo ni jambo, hilo lilikuwa ni wazo waliwekeza ndani ya mtoto yule, si ndio eh? Yeah. Kwa hiyo tulipoangalia tusiangalie tu jambo la biashara au jambo tu la kazi au jambo, ni mambo mengi ambayo Mungu anatupa ya aina mbalimbali yanayohusiana, nizungumza nikasema ya kiroho lakini ya kijamii. Unaona eh? Haleluya. Lakini na ya kiuchumi pia.
Kwa hiyo tunatakiwa katika mambo yote, kwa sababu sisi ni watu wa Mungu. Amen. Sisi ni kanisa la Bwana. Tunatakiwa uwepo na mambo ya kiroho ambayo utafanya, lakini mambo pia ya kijamii, mambo ya kimwili pia, ya kijamii tu, lakini pia na mambo ya kiuchumi pia ambayo yatatengeneza pesa. Sisi tunahitaji pesa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tunahitaji pesa kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Tunahitaji pesa. Haleluya. Tunaanza ziara, tunaanza safari za injili sasa hivi hapa. Yaani tukimaliza maombi tunaanza michakato mingi ya huduma, si ndio? Tunahitaji pesa. Tutaenda kwa miguu Singida, Babati, Manyara, si wapi? Kilimanjaro, Dar es Salaam, Mwanza, Iringa, si wapi wapi wapi? Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Sudani, si wapi wapi wapi. Tutaenda na miguu. Tunahitaji nini? Pesa. Lakini pesa zitakujaje? Wazo. Haiji pesa kwanza, linakuja wazo ambalo nyuma ya wazo ndio hela iko. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo usiombe pesa. Mungu nipe pesa, Mungu teremsha mabunda manoti ya pesa. Hapo nimeshakufundisha, mwambie Mungu nipe wazo litakalo ambalo nyuma kuna makontena limebeba mashehena ya nini? Ya vitu, pesa, nini, mali. Haleluya. Mwambie Mungu nipe wazo na unipe uwezo wa kulifanyia kazi. Haleluya. Yeah. Haya. Angalia kuhusu wazo. Angalia kuhusu wazo. Jinsi lilivyo la ajabu. Jambo la kwanza, hakuna jambo lenye nguvu duniani zaidi ya wazo. Hakuna jambo lenye nguvu duniani zaidi ya wazo. Kushinda wazo au zaidi ya wazo. Lakini jambo la pili, mawazo yana nguvu ya kushinda kifo. Yana nguvu kushinda kifo, sio ya kushinda, yana nguvu kushinda kifo. Yana uwezo, no, nasema mawazo yana nguvu kushinda kifo. Na ungeweza kuniuliza swali lakini kujibu tu. Ndio ile yeye aliyewaza amelitengeneza wazo, amenani, ameweka, ameachia wazo lake linaendelea, yeye amekufa lakini wazo linaendelea kuishi. Si maana yake lina nguvu kuliko kifo. Yaani mtu amewaza, yeye amekufa, lakini wazo linaendelea kuchapa mwendo, linaendelea kuishi. Yaani maana yake wazo lina nguvu aidha ya kusurvive au ya kuishi kuliko kifo. Ndio maana nakwambia Biblia hii tunaona hapa ni mawazo, ni watu waliandika, waliwaza wakiongozwa na Mungu na nini na nini, mawazo. Unaona eh? Lakini mawazo yameendelea kuishi, kwa hiyo mawazo yana nguvu kuliko. Unaweza ukatoa wazo lako, alafu watu wanaweza kukuua wewe, lakini hawawezi kuua wazo lako. Unanielewa hiyo? Walishindwa kuua ujumbe, wakaua tu wajumbe, lakini ujumbe umefanyaje? Umefika. Ndicho walichofanya wakati wanaua watumishi wa Mungu na nini na nini. Kumbe walikuwa wanaua wajumbe kwa sababu wamechukizwa na ujumbe, lakini wakashindwa kuua ujumbe, wakaua tu wajumbe, lakini ujumbe unaendelea mpaka leo. Haleluya! Kwa hiyo wazo lina nguvu kuliko nini? Kwa hiyo unaweza kumuua mtu, lakini huwezi kuua wazo lake. Unaweza kuua mtu, lakini huwezi kuua wazo lake. Alafu ni maneno ya kushangaza. Ni maneno ya kushangaza. Inashangaza kuona kwamba ulimwengu huu unaongozwa kwa asilimia kubwa na watu waliokufa. Ukiongea hivyo watu watakuelewa, watasema unaongea mambo ya mashetani ya mizimu au ni mambo namna gani. Tafsiri yake inakuja ni vile vile kwamba mawazo ya watu waliokufa walioyaweka yakaingia kazini, ndio watu wanaendelea kuishi mpaka leo. Makampuni mengi yameanzishwa na waanzilishi ambao wapo, lakini yanaendelea kwa wazo la yule yule ambaye alifanyaje, alianzisha. Haleluya! Kwani Tanzania sisi tunaishi kwa Sisi tunaishi kwa nani? Si mawazo ya Nyerere mengi yanaendelea kufanya kazi. Unaona eh? Kwa hiyo angali amekufa lakini shughuli zake zinafanyaje? Kwa hiyo sasa kama kinaongozwa kinaendeleza ulimwengu huu kitu ambacho alianzisha mtu ambaye hayupo, maana yake tunazifanyia kazi, tunaifanyia kazi ya nani? Haleluya. Maana yake anaongoza yeye akiwa hayupo. Ndio maana ya huo msemo. Lakini tunakuja kwenye jambo tu, yani haya yote yananenwa kwa ajili ya swala la mawazo. Kwa hiyo unaweza ukawa bado unaendelea kufanya kazi kwenye hii dunia wakati haupo. Hakuna nyimbo za watu zinaendelea kuimba, ukisikia utafikiri yupo. Ukisikia Sedekia akiimba, jamani, unasema huyu mtu jamani, hebu utafikiri ndio unamsikiliza yeye mwenyewe live, lakini jamaa hayupo tangu siku nyingi. Ukimsikia mtu kazi zake unasema aje, yaani unafikiri kama yupo. Kwa hiyo anafanya kazi bado, kazi zake zinaendelea, lakini akiwa hayupo. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini ni nini? Ni nguvu ya nini? Ya wazo. Kwa hiyo hakikisha muombe Mungu sana akupe wazo ambalo hata siku unaondoka, yaani ukiwa kule mbinguni unaambia, hebu angalia mwanangu, hebu angalia yale mawazo yako kule yanaendelea kutenda kazi. Taji unaendelea kuongezewa taji, tukiwa huko bado unaendelea kuongezewa taji, maana mawazo yako umeacha yakiendelea kufanyaje? Lakini maana si mbegu, usimeacha mbegu huko zinaendelea kufanyaje? Zinaendelea kuzalika, kuzaa, kuongezeka na kadhalika na kadhalika. Aha. Kwa hiyo walikufa, lakini wanaacha mawazo yao yanaishi. Kwa hiyo wao wamekufa, mawazo yao yanaishi. Kwa hiyo mawazo yako namna hiyo. Kwa hiyo mtu anaweza kufa, lakini mawazo yake yakawa bado yanaishi, bado yanafanya kazi, bado watu wanaendelea kubarikiwa, wanaendelea kufungua, wanaendelea kuokolewa, wanafanya. Haleluya. Yeah. Ukiangalia angalia channel ya mtu mmoja anaitwa TB Joshua, sijui kama kuna watu wanafahamu hiyo, inaitwa Emmanuel TV eh. Utamkuta anahubiri kule, lakini alishafariki, sijui mwaka juzi alishakufa, si ndio eh? Lakini ukiona pale nani zake wanaweka zile video zake vile anahubiri, ukisikiliza unasema amen, barikiwa mtumishi wa Mungu. Halo. Lakini yuko wapi? Lakini ukiangalia unasema asiye hamna bwana, hajafa bwana, yupo. Amen. Na watu wanapona na watu wanaokolewa kupitia hizo hizo video zake. Kuna watu wameandika vitabu viko, watu wanaendelea kuvisoma. Wanasoma, wanasoma, wanabarikiwa, wanasema Mungu abariki mtumishi. Lakini ukija kuchunguza unasema huyu kafa siku nyingi. Hayupo, miaka imepita mingi sana. Na hata vitabu vingi ambavyo sana vinafuatiliwa sana vimefanyiwa kazi vingi vya watu walikufa siku nyingi. Hata wanasayansi wakubwa, watu walivumbua vitu vingi ambavyo vinafanyiwa kazi, hata masomo mengi kwenye sekula na nini huko duniani, kwenye masomo mengi walikufa siku nyingi. Kwani akina Musa wako wapi ambao tunasoma habari zao? Akina Paulo wako wapi? Akina Petro wako wapi? Lakini tukisoma vitabu vyao tunasikia bado kama wanaishi. Haleluya. Haleluya. Oh my God. Asante Yesu. Na mimi naamini ya kwamba nitaacha vitu vingi sana. Amen. Nitaacha vitu vingi sana. Nataka Mungu anisaidie kila mwaka ikiwezekana niandike si chini ya kitabu kimoja au viwili au zaidi, lakini kila mwaka niwe na kitu naachia kwa jamii. Haleluya, katika ulimwengu huu. Lakini wewe unafikiri zile video zangu za mahubiri na shuhuda zilizo kule kwenye YouTube ambazo ziko 200 na kitu hivi, kule kwenye YouTube nani atazifuta huko? Hata kama sipo, hata kama sitakuwepo, si watu wakifungua tu wananiona nikitoka. Nasema hey, huyu mtu wa wapi? Mtu wa Mungu huyu huko Tanzania, huyu Mungu ambariki sana. Kumbe hawajui saa hiyo labda nilikuwa sipo tena duniani. Halo? Ni vitu vya namna hiyo. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akupa neema ya kuweza kufanya vitu ambavyo vitakaa vita fanya tu kwa ile namna ambayo Mungu anakupa neema ya kufanya. Haleluya. Ndipo maana wakati nafundisha chuo huwa nashauri watumishi wa Mungu waweke vitu kwenye mitandao, waweke vitu, weka maandishi, weka maandiko, weka vitu, weka maneno ya Mungu, weka vitu huko, ili hata siku haupo wewe viendelee kusaidia. Utajikuta siku leo unaenda kusimama mbele za Mungu, unashangaa msururu wa watu wengi. Sasa nini? Naambia hawa waliokoka kwa ajili nilifanyaje mbona sijaombeaga watu? Zile kazi zako kule kwenye YouTube, kule kwenye Facebook, zile kazi zako, zile shuhuda zako ulishuhudiaga zikarekodiwa zikawekwa kule. Kila siku mtu akisikiliza ule shuhuda anapona mtu. Kila mtu akisikiliza ule shuhuda anaokolewa. Watu wakisikiliza zile shuhuda. Haleluya. Kwa wakati mwingine ukiona tukiwaambia tunataka turekodi ule ushuhuda wako ili tuurushe ukae kwenye mtandao, usije ukasema mimi sitaki, mimi sitaki.
Tena ukisikia unarekodiwa ndio unaongea vizuri, ili watu wa Mungu wapokee huo ujumbe na huo ushuhuda kwamba Yesu anaweza, wakapone watu 10, 20 kupitia ushuhuda wako, na tayari una tuzo, una taji mbinguni. Haleluya! Lakini watu wengine wanasema, ah, mimi kama mnarekodi, kama mnakwenda live, kama mnarekodi mimi sitaki. Oho, kuzimu itakurekodi tu, bora urekodiwe kimbingu mbingu, maana kuzimu itakurekodi tu usiku sio jua tu, alafu na mbingu pia inarekodi tu hata usipotaka, si ndio? Eh? Taarifa zako zipo tu, sawa sawa. Haleluya! Oh my God. Kwa hiyo umeona jinsi ambavyo kuna nguvu katika mawazo, eh? Vile mawazo yana nguvu na yanaweza kufanya mambo makubwa. Kuna watu wameacha mawazo yanafanya kazi, hawapo, lakini yanaendelea, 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 yanaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikutie tu moyo kwamba yafanyie kazi mawazo yako ili kitokee kitu halisi, ili yalete matokeo, na mwisho wa siku tutakuwa tumeujenga ufalme wa Mungu na jamii zetu na maisha yetu pia. Amena. Hakikisha unaandika mawazo yako, nimekwambia. Kwa hiyo ni maombi yangu nikuombee au nakuombea Mungu akupe wazo, lakini nikuombee sana. Kikubwa sio Mungu akupe wazo, ni kuamua kulifanyia kazi au kulitendea kazi wazo, maana mawazo ya Mungu yameachiliwa mengi mno. Sawa sawa, eh? Lakini hatutaacha kuomba Mungu atupe wazo sahihi. Haleluya! Lakini Mungu atupe uwezo wa kutendea kazi na kuyaishi hayo mawazo, ili alete thamani kubwa, lakini aweze kukuongezea thamani. Mawazo yako yatakuongezea thamani wewe na yatakuongezea thamani wewe na watu wengine na jamii yako na familia yako na kizazi. Unajua unaweza kusababisha wewe jamii yako ikafahamika kwa jamii ya matajiri au jamii ya watu waliosoma au jamii ya watu wacha Mungu au jamii ya watu waombaji au jamii ya watu watoaji au jamii ya watu wa namna fulani au jamii ya watu wanaopenda watu au, lakini ni wazo ulilifanyia kazi likaathiri jamii nzima inayokuhusu au inayokuzunguka. Naomba simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Naomba kwa leo nitakuwa naishi hapo. Kwa leo nitakuwa naishi hapo. Simama kwa miguu yako. Nyosha mkono wako juu, sema asante Yesu kwa neno lako ambalo umetupa. Wewe ni Mungu wa mawazo, ndio maana unasema unatuwazia mema. Ndio maana leo tunasema neno lako linasema mawazo yako yako juu sana kuliko mawazo yetu na njia yako kuliko njia zetu. Bwana Yesu, nipe mawazo yako niyatendee kazi na yale unayonipa siku kwa siku. Nianze sasa, nithubutu kufanyia wazo kazi ili nikawa.